Si mbali.
Hapa ndo wapi? Mimi nimechoka. Ah,
Ah ah, hujachoka sana akini. Unajua tutafanya hivi, umeniambia kuna watu nyumbani. Nakupatia ngiri 5. Twende, alafu nikulipie taksi na kurudisha. Kama unaona aje.
Sawa basi. Yeah.
Umechoka sana?
Nimechoka.
Sawa, najua kuna baridi. Nikufunike hapa hivi. Ndio. Haya, twende sasa nipige simu, si ndio?
Sawa.
At least usichoke sana. Najua tu umechoka. Halo. We uko wapi? Ah, harakisha basi. Yeah, harakisha harakisha. Ah, nishapata nguo hapa hivi bana. Uko wapi? Harakisha basi, kuja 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 kuja. Teremka na hiyo barabara hivi. Sawa. Hata kumbe kwa mbali nimekuona. Sawa, kuja.
Aje.
Shamba umeona yote.
Shamba ni mali mzuri by the way.
Title deed nimekuonyesha.
Kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa. Tumebakisha signing peke yake.
Saini.
Yeah.
Yeah.
Na pesa pia, kwani unasahau pesa?
Pesa si nitakuwekea kwa account tukitoka.
Ah ah.
Eh, tunamalizia hapa hapa.
Tunamaliziana hapa hapa.
Basi
Una sign document zako, mimi naenda, unaenda. Kila mtu shughuli ya kwake.
tumalizane hivyo.
Yeah.
Sasa si ulisema hiyo 2.5.
2.5. Nilikwambia milioni 5.
Ah, my friend bwana. My friend, sasa hii ni gani tena?
Wewe uko serious?
Tumetoka na wewe mbali 2.5, kula 2.5.
Ni sawa sawa, sikatai. Niliuzia huyu, nikauzia ule milioni 5. Wewe nikuuzie, hata nafaa kuuzia milioni 7.
Ah, kula kula, ah, basi tuseme hiyo tano.
Fanya hivi basi, nipatie milioni 5. Milioni 2 kwa naenda kununua kitanda.
Sawa, wacha nipigie.
Ama niende?
Ah, wacha nipigie huyu jamaa aniwekee 2.5.
Eh. Oh, uko na besti?
Ah, halo?
Mwambie harakisha basi.
Halo? Eh, bwana, ile shamba nilikwambia. Eh, imeingia. Eh, lakini amenigonga anasema tano. Na mimi niko na 2.5.
Sijakugonga my friend.
Wasikia hata anaongea mbaya hapa nyuma.
Iko sawa hiyo.
Eh, niwekee hiyo 2.5, nitakuja tuongee sahi sahi. Nakuja sahi, mali ni safi. Haya. Sawa sawa. Eh, kwa akaunti hiyo yangu tu sahi. Asante.
Mamalizana?
Eh.
Haya, mwambie akuwekee pesa nione.
Imeingia. Sawa kwanza.
Hii koti yangu inanisumbua kidogo, lakini usikuwe na wasiwasi, usijali.
Sawa, sawa. Sio tuweke.
Hii Nairobi lazima ukonde, lazima wengine wakinona.
Ai. Eh, hata mimi nimenona.
Ah, uko sawa wewe.
Eh, account number yako?
Nyinyi mko na afya. Wacha niweke account number yangu wewe.
Account number yako.
Ngoja. Haya, weka pin.
Haya.
Sina haja na pin.
Unajifanyanga wakora, sisi tunajua unajua.
Kama hata simu yangu iko na pin. Umeweka pesa kweli?
Imeingia hii jina si ndio hii?
Ah, Frank, good.
Jina ndio hii. Sawa.
Hiyo ingine sasa iko siko kwa akaunti yako?
Nyingine. Ah, imeingia.
Haya. Hii sasa tuma hiyo sasa. Sitaki pin. Najua nyinyi mnaonaga mkiwa janja sana Nairobi.
Unajua kuiba, lazima tukawa wajanja.
Sasa juu umenunua simu ya kuguzaguza.
Ndio hii imeingia.
Sawa sawa, haina shida. Najua Mungu halali.
Haya. Asante sana.
Acha nione.
Si ndio hii jina. Siwezi kuibia my friend.
Kwa sawa, haya.
Ni mali ni mzuri.
Sawa sawa, wewe fanya hivi.
Haya.
Uko na bairo? Tumalize hii kwa gani tena?
Hilo nimeacha kwa gari. Gari tu nimeweka hapa nje. Nikupe?
Na si mimi niende tu nikuje.
Hata sijafunga gari kwa hapo tu.
Sawa sawa.
Ngoja. Sasa unaenda na bag tena?
Sasa siwezi kudanganya.
Ah, title deed na kimali ndio hii nini yangu sasa, hata bag nilinunua.
Hata kama umetuma pesa dadi.
Ah, hata bag nimenunua. Endo kuja na bairo dakika 2 harakisha.
Watu wa Nairobi nyinyi mna taabu mingi sana.
Ai, lazima tukawa wajanja. Huyu jamaa ni ng'ombe hii. Milioni 5, hiki milioni 10, ile ghorofa anaangusha hapa. Atajihurumia huyu mjinga huyu. Na amekaa sana. Kwani kalamu anaendea mlolongo? Lakini mali si ndio hii? Acha niangalie. Ai. Album milioni 5. Hii nimeibiwa hii. Kweli Nairobi tutakonda. Ai, milioni.
Hey, ni aje?
Poa vipi?
Poa sana.
Wapi mbona?
Unaona niko fiti?
Vipi mbona sio kawaida hii? Za wapi hizo?
Nimeenda jiji.
Wewe jiji, wewe huwezi maisha yako unaenda jiji kufanya nini wewe?
Sikiza, najua ni wivu inakusumbua.
Wewe. Wivu mimi ambaye ndio nimefundisha kila kitu hapa.
We ni wivu inakusumbua brother.
Jiji kufanya nini?
Nimeenda kuuza dhahabu kabisa.
Kabisa. Wewe uze dhahabu wewe.
Mimi.
Bro.
Hey.
Mimi acha nipige biashara zangu. Sure money. Wewe enda jiji utarudi bila nguo, hata suruali utarudi nayo.
Tutaona sawa. Nipatie miezi ngapi?
Wewe enda, enda utakuja uniambie.
Miezi 3.
Wewe enda utaniambia, enda utaniambia.
Miezi ngapi? Najua ni wivu inakusumbua.
Lakini make sure umebakisha sehemu ya kuzikwa.
Wivu yako kaa hapo nyumbani.
Utaniambia, utaniambia.
Sawa.
Siwezi kuamini mbuzi zimeuzwa tusomeshe ng'ombe tu kabisa yani. Kile kipoint kidogo ameuza, hawezi kukaa chini anawashwa kweli yani shilingi 2 zinamwasha. Alafu hizi shida zote ni mimi ndo nitakuja kupata. Kitoka Nairobi huko ikiarisha hana hata kitu, mimi ndo nateseka hapa kabisa. Hawa wazazi wengine yani kabisa sijui, I wish family planning zingekuwa zimekuja kipindi hicho. Laana laana, sijui uko wetu kuna shida gani yani. Mimi hapa ni jua jua ndio inanipiga kila siku. Ghasia ingine hapa tumepewa angeka hata nani hata choo tu hapo.
Ni kabuti, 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 tuende, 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 tuende. Uko fiti na utaweza. Alafu kuna story yenye ulikuwa unataka kuniambia, kulienda aje? Hmm?
Tulia, tulia, tulia. Cheza hapa hivi. Usicheze kwanza.
Oh,
Unajua ni aje?
ni aje ni aje?
Weka uzito.
Chukua, chukua, chukua.
Tulia. Halo. Mambo vipi? Oh, ulipata zile pesa ama bado? Aha. Na saizi silikwambia kuje nini? Ushatoka nyumbani ama bado hujatoka? Uko Nairobi? Okay, fanya hivi. Unaona hapa Uhuru Park? Kuna kara barabara kameteremka hivi. Unipate hapo hivyo, sijui tupatane hapo ama. Na I hope umekuja peke yako. Aha. Okay, sawa sawa, nipatie tu dakika 2 nikuje. Sawa sawa, na I hope hakuna makarao hapo, si ndio? Hapo brother. Haya wazi. Unajua ni aje?
Ni aje?
Hata hakuna haja kukaa hapa hivi.
Eh.
Hata ndio nilikuwa napigia simu.
Hey, poa sana.
Vipi? Karibu. Ndio kufika?
Mzuri sana. Ndio kupika bana.
Karibu sana.
Asante.
Na mimi nilikuwa tu huko shughuli shughuli. Hata umenipigia simu na sijamaliza shughuli zenye nilikuwa nazo.
Na mimi ndio nilikwambia ile maneno lazima nifanye.
Iko sawa. Lakini I hope hujakuja na watu wengi.
Ni sisi tu wawili.
Si wawili?
Si hata sitaki brother yangu ajue.
Eh?
Sitaki brother yangu ajue.
Lakini unajua mkivaa suti hivi tunaogopa sana.
Sasa ndio maana nimejileta peke yangu.
Aha. Inaweza kuwa wewe ni mkora.
Hapana.
Uko sure?
Mimi naweza vaa hivi alafu nikuwe mkora bana.
Tunaogopa sana. Kwanza nyinyi mnavaa hivi? Haya ya ya ya. Hapa Nairobi. Tunaogopa ogopa lakini tu But I hope tuko tu wawili.
Ah, tuko wawili tu.
Sawa, fanya hivi basi, tumalizane.
Eh. Eh.
Unaweza kaa chini at least nikuonyeshe hizi cargo venye ziko.
Ah, mimi niko tu sawa.
Tulia.
Harakisha tu.
Kaa chini.
Mhm.
Unaangalia nini tena? Wewe angalia huko.
Si lazima nione mali nanunua.
Sasa sina kupatia vitu zako. Wewe sukue mpole, nini mbaya na wewe?
Sawa, si ulete haraka basi. Harakisha bana. Najua pesa pia kuuza shamba si pesa kidogo.
By the way, sasa ndio nilikuwa nakwambia.
Eh. Eh.
Unaona hii biashara ya dhahabu?
Eh.
Hii saa, hii ni 250,000.
Eh. Mhm. 250. Eh.
Si 250 shillings.
Oh, 250,000. Eh.
Yeah, na pale nyumbani hii hata ukiuzia mtu 500, ngiri 500 anachukua.
Eh. Eh. Eh.
Unaona aje kwa sama?
Ai, iko sawa.
Ehe.
Hii ni dhahabu ya ukweli?
Hii ni dhahabu hii, unaona?
Eh.
Iko sawa hata ukigonga gonga hivi.
Eh.
Nasikia iko sawa kabisa.
Kweli?
Kabisa.
Na si ya ukora?
Ah ah, siwezi kufanya biashara kama hizo.
Eh. Eh.
Unaona hii nayo?
Eh.
Hii.
Eh.
Iangalie vizuri.
Hii bado ni dhahabu?
Kwani nakuza nini? Hii ni silver bana.
Na mbona hazifanani?
Si lazima zifanane, kwani biashara ukienda kununua kitunguu lazima ununue kitunguu na ununue nyanya. Zinafanana?
Unajua kitunguu na nyanya ni mambo mawili tofauti.
Ni hata kama wewe kama hutaki biashara mimi naenda.
Eh. Sasa fanya aje? Harakisha hii biashara basi.
Okay, sawa, tulia.
Hii ni hii ndio umeniambia inaitwa?
Hii nayo 300,000. Hii ni silver.
Hii ni silver.
Yeah.
Oh, hii ndio gold. Wow, aki, yeah.
Sasa unaona? Haya, hii nayo wacha na mambo na kushika.
Nilifikiria sitaishika gold.
Hizi hata ukienda kuuzia pale hivyo nyumbani watanunua.
Eh. Eh. Serious.
Nakwambia huku Nairobi, hata ukiona nimevaa hivi.
Eh, hebu shikilia. Ai, eh.
Hata ukiona nimevaa hivi.
Eh.
Ai, sisi huku tu tunavaa tu hivi hivi tu ndo.
No.
Wakora ni wengi sana.
Oh, sasa ndio nimeelewa, nimekupata.
Haya. Hii nayo sasa hii ukivaa, lakini usivai hii, utakatwa kichwa.
Eh. Oh, si unipe mahali nitaziweka, niziweke.
So hizi sasa zikiwa hivi. Sasa si kwanza nimekupatia, lazima kwanza nipatie pesa sasa nizione sasa.
Eh. Sasa unajua ziko kwa account pesa.
Kwa ziko kwa account.
Si utaniambia, utanipea tu namba yako eh.
Na usifanye hivi, tunafanyanga hivi, kuna mobile banking.
Ehe.
So unaweza tuma tu kwa account yangu.
Haina shida.
Sawa, fungua simu yako basi.
Haya. Si uweke basi haraka haraka.
Kidogo.
Niharakishe ndio wakoro asinipate.
Ni unaweza toka mbio, wacha kwanza ni weka pesa kwanza wewe bana.
Sawa, nimeweka pesa, weka nini haraka. Na ujaribu kuharakisha. Juu niliacha ng'ombe nyumbani bado sijaingisha ng'ombe.
Oh, unarudi nyumbani?
Eh, unajua bado mimi ni mkulima huko.
Watakuwa na wewe ni huko nyumbani ukifika watakutii wote.
Eh. Na nadhani nikiuza unaweza pata Mercedes Benz.
Usijali hizo biashara zetu nitakufanyia tu.
Sawa, eh.
So we rudi nyumbani vizuri na usifungulize vitu hapa.
Eh. Sawa, na wewe usiambie watu umeniuzia, sawa?
Unaweza patikana tu huku. Haina shida.
Sawa, tutaonana.
Sasa mimi na wewe kuonana tena ni maybe nikikuzia shamba tena.
Sawa.
Haya.
Mercedes.
Fiti.
Haya, chonjo.
Kesho. Barikiwa.
Haya.
Amen.
Brother.
Sungu.
Ndugu.
Ah, dogo.
Nimerudi bana. Venye nilikwambia.
Ilo tabasamu baba, mtoto wa mama yangu, ndugu yangu kabisa, damu inayokimbia kwa mishipa yangu.
Si nilikwambia? Maneno imeivana. Ni aje?
Niambie, niambie.
Ukweli? Ah, hata achana na kazi ya kulima.
Ah, dogo, usinidanganye shua, imekubali.
Nimekuja na gold. Ukweli ukweli. Ni promise kwanza nitakuwa first born.
Zama za macho kwanza, za macho baba.
Zamacho, usikuwe na wasiwasi.
Ah, nini maana ya kuwa first born kama sina kitu?
Twende nyumbani. Twende nyumbani. Twende nyumbani kwanza.
Ah, vipi sasa kabisa baba, twende.
Ziko hapa kabisa. Hata baba. Nilikwambia aje? Ulinilaumu, nimeuza shamba.
Wewe akili za family, mimi nakukubali sana. Nakukubali.
Na mbona ulikuwa unanilaumu?
Si nilikuwa nakutia morali kidogo. Eh, baba sasa.
Hebu kwanza nidansie.
Ah, baba kwanza, aibu hiyo.
Nidansie, nataka kwanza udance kidogo.
Tutoe kwanza baba.
Si dance kwanza nitoe.
Ah, toa sasa eh?
Eh.
Toa, naendeleaga sasa.
Eh.
Eh.
Eh, huyu jamani kama alikaza hii kitu sana.
Baba.
Unajua dhahabu itaki kuona jua.
Ndo mambo hayo baba.
Itaki kuona jua.
Nakukubali sana.
Eh.
Hey.
Eh. Wacha kwanza, angalia kwanza. Ama unataka kuguza?
Ah, nifunge macho basama.
Kuja uguze dhahabu. Kuja uguze.
Is it? Nilijua ni fala tu. Ule kama mother alikuwa itakuwa tulizaliwa demu akabadilishiwa kichwa kama dispenser ya maji tu. Ni nini imeenda? Ah, kudogo eh. Oya. Ukitoka huko asikukono nguo usirudi uchi. Ni afadhali nikose hata tumbo lakini si akili. Ama ndio kifungua kufungua maisha yake.
Sasa mdosi, sasa hali sijui sasa hali yako imekuwa aje huko?
Eh. Hali si mbaya. Shida ni hii ploti. Na ni hii peke yake yenye wewe wapangaji wa hapa kwako wewe peke yako. Mbona wale wengine wanalipa kwa wakati?
Ah, mdosi, kuna tu kichwa ya mbuzi ingine hapa ndio itakangi kulipa rent sana.
Eh? Eh. Eh.
Inanisumbua sumbua.
Eh.
Ndio maana niliamua kukupigia simu.
Umeona kama ule mwingine ulinionyesha, hebu ufungue hiyo kitabu tuone kwanza. Alikuwa na amemaliza sijui miezi 3 ama ngapi?
Kama tatu hivi hajalipa rent na anakulanga na anakula kila siku lakini hataki kulipa rent.
Na wewe huko tu? Na mbona ufungi nyumba?
Sasa mdosi unajua?
Ona huyu. Umemwona?
Ndio namuona ni huyo tu, ni huyo tu mmoja.
Miezi 2, hii mwezi wa pili unaisha, hajalipa.
Huyu jamaa na yeye sijui shida.
Na wewe pia unakaa tu kwa nyumba unangojea mshahara.
Hapana mdosi. Unajua shida ni yeye, si mimi.
Okay. Mimi mwenyewe nitajua chenye nitafanya. Sasa umeona mauchafu huko juu? Kwa nini upanguzi hizo ma cobwebs ona venye
Mdosi. Niwendo huku.
umeshinda.
Kazi nafanya vizuri, kazi nafanya vizuri yenyewe. Ni venye tu huyu jamaa sijui anakaa tu nguruwe, hataki kulipa rent na anataka kukaa kwa nyumba.
Hiyo mlango ulisema ni gani? Ni ile pale ama hebu angalia tena.
Hiyo namba 8.
Eh? Ona venye unatembea kama upanguzangi huko, ona kuchafu.
Mdosi, ni watu.
Hata hujafika.
Hii nilifieka, juzi nimefieka ni venye jana usiku mvua imenyesha, hii kiti kamea mbio mbio.
Wewe naona. Unajua kuna watu wanahitaji kazi, watu wengi sana.
Mdosi kazi yangu ni safi.
Wewe unakaa ukilala, si ndio?
Ni venye leo sina, kumekuwa na nuksi.
Sawa. Hebu bisha tuone huyu ni wapi. Kama sasa hivi ndio unafanyanga, alafu kumbe ndio maana watu hawalipi.
Na mdosi hapo ndani.
Eh?
Hapo ndani kuna venye.
Na unaona ni kama huyu jamaa ako na mgeni hapo ndani.
Hapana mdosi, acha huyu jamaa alipe rent.
Eh.
Anaweza kuwa na pesa ya kuleta mwanamke kwa nyumba na pesa ya rent hataki kulipa. Mdosi lazima umshughulikie leo. Huyu mtu hata nisumbuanga akili.
Sawa.
Hata fanya nipoteze kazi yangu.
Hebu njoo kidogo.
Yes. Habari yako landlord?
Njema sana.
Yes.
Mbona ulipi rent?
Niko na madam landlord. Niko na madam lakini ndalipa.
Sasa
Ndalipa.
si utanini?
Tafadhali.
Utalipa? Hakikisha umeonana na caretaker, sawa?
Kiateka. Sawa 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 sawa.
Hii siku ikiisha.
Sawa sawa.
Ni sawa?
Sawa sawa.
Sasa naona uko na mgeni, sitaki kusumbua.
Thank you.
Ni sawa?
Sawa sawa.
Umesikia, hakikisha leo amelipa.
Sawa.
Yes boss, yes boss.
Na usifanye hivi siku ukuje alafu usikie hajalipa.
Thank you.
Yes boss.
Beba yako, beba yako.
Rafiki.
Hey, habari. Hey, mzuri, kuna corona?
Habari yake? Corona ni nini na yeye anasema mambo na corona ta? Mimi
Iko na corona?
basi wewe anauliza. Na mimi siku hizi anajua Kirengesa. Nauliza hii vitu anauza.
Anauza.
Hizi ni ile ya kuosha vyombo na mama watoto amesumbua.
Hapana, hii si besheni.
Hiyo ni nini?
Hii si besheni.
Hiyo ni nini?
Hii ni ya kufanyia ile nini inakuwa kubwa.
Kubwa.
Ile mwanamke plastic surgery. Hii.
Plastic surgery.
Ndio hii.
Hiyo kitu kama amesikia hata anasema kwa mtandao. Sasa na mimi bibi yangu Kiseriani anakaa kule ndani. Matako kama nani fungu mbili za nani za omena, eh? Sasa anakaa anasumbua sana mimi nikipita nikiangalia sa jirani anatesa sana mimi. Sasa si anaweza niusia?
Wewe fanya hivi. Ulikuwa unataka nikuuzie?
Hapana, yani anasema anaweza nielekeza mahali anauzwa.
Oh, mahali unauza ni mbali. Wewe huwezi fika.
Kwa nini?
Unajua sasa kuna curfew.
Oh, sasa hebu niambie.
So wewe fanya hivi.
Lakini hiyo kitu ana shida nayo sana.
Fanya hivi, so nipatie pesa.
Eh? Pesa?
Nipatie tu 10K. Uende uangalie kama nataka dogo ama ni kubwa.
Che, 10K.
Kwani hii si besheni ya kuoshea vyombo?
10K haiwezi pungua. Eh?
Hii. Eh.
Sasa mimi sina 10K lakini anaweza akakupa simu.
Aha. Aha. Uko na simu?
Eh, yani simu, yani ana simu kama hii mzuri.
Hebu nione hiyo simu. Hii simu hata ni fake.
Using'ate bwana we simu, eh?
Hii simu ni fake. Unatolea nani rungu tena?
Akaigorita, usiseme simu yangu ni fake. Unajua nimenunua pesa ngapi?
Sina confirm. Uko na ingine?
Eh? Ingine ana subiri rafiki, ingine anazo simu.
Kama hutaki mimi naenda. Oh, sawa. Hii.
Mimi ni tajiri bwana, ameuza mashamba na ng'ombe. Eh?
Inakaa ni mzuri na iko na line yako, si ndio?
Eh. Eh, ana line ya simu.
Sawa. So wewe fanya hivi, tusishinde hapa sana.
Eh. Eh.
Chukua hii, chukua hii.
Eh. Eh.
Uende angalia kama anataka ile kubwa, mvalishe hiyo.
Eh. Sawa, anavalisha yeye hivyo anapita. Eh.
Unapeleka hospitali, anafanyiwa plastic nini sasa.
Eh. Mm.
Unapeleka, wanavalisha hivi. Sasa akitembea kwa barabara ni ile ana shake shake namna hii.
Eh. Eh, lakini sasa asiweke kwa matako yako tena.
Ya, oh, si yangu inafanyiwa, unapeleka hospitali.
Anapeleka hospitali.
Kama unataka nakuwa na dogo, anavalishwa hii sasa.
Eh. Anavalishwa, anapeleka kwa
Hii sasa anafanyiwa plastic surgery, anafunikwa ndani.
eh.
So ukitembea naye kwa barabara, bibi ya Masai namba 1.
Eh. Iko sida hii baba yangu.
Si ndio?
Iko sawa sana, sida ipi.
So wewe fanya hivi.
Eh.
I hope hii simu yako iko na credit pia.
Eh, hawezi kosa credit.
Sawa sawa. Wewe fanya hivi.
Sasa atanipigia.
Sina namba yako na sitaki namba yako saa hizi.
Sasa hiyo simu yangu atanipigia tu, yani ananipigia sasa.
Oh, wewe fanya hivi.
Eh. Eh.
Usikuwe na wasiwasi.
Eh.
Mwambie simu iliingia kwa choo. Juu uko unataka ujue venye anafanya.
Eh. Eh.
Shika hii.
Eh.
Kamata hiyo.
Eh.
Baki na hiyo.
Eh.
Unaona hiyo cover?
Au ni mtu mzuri.
Mwambie simu ilibaki hivyo, sawa? Wewe tuonane siku nyingine.
Sawa sawa. Sawa sawa wala wala.
Sawa sawa. Haya, nzuri.
Hey. Hey. No.
Hey, Masai.
Eh, la wala. Yaje rafiki bwana.
Kwani unaenda kwani unaenda wapi na mabesheni?
Mzuri? Nakwambia sasa hii mwaka hii watu nikoma. Bibi yangu. Bibi yangu na lazima kwenda matako bwana.
Aje?
Kwani eh? Ngoja sikia mambo na plastiki surgery.
Sasa hizi plastic surgery aje?
Eh? Sinaenda anafanyia plastic surgery anawekewa ikubwa hapa anakuwa sasa na matako ingine kubwa. Eh?
Sasa fanya hivi, wewe una hii ati ya bibi yako.
Eh?
Fanyia plastic surgery.
Eh. Surgery.
Hii ni kitu tu ya kuoshea nguo.
Acha uongo na yeye anacho.
Unaenda tu unaweka nguo, kwani unaoshanga kwa nini?
Acha uongo. Eh?
Si unaenda tu unaoshea nguo.
Ati?
Hii ni kitu ya kuoshea nguo, unaanika maji.
Kwa ngoja nikuulize, ngoja niulize wewe msuri. Wewe si ni rafiki yangu, ngoja niulize wewe msuri. Hii kitu hawezi fanya plastic surgery?
Hapana, hawezi.
Hawezi? Hawezi?
Eh.
Jamaa ngoja nikute.
Sasa uende nayo.
Hey bro.
Unajua ulinipigia simu na sikuwa naelewa unaongea nini. Ulikuwa unaongelea chini na umekuwa wapi?
Yaani nimetoka salon saa hii. Nilikuja nikaoga, nikaenda salon, sasa ndo nimekuja. Sasa ndo nilikuwa nakwambia huko chini ile stage ya
Mhm.
Hey! Leo mmekuja nyumbani mapema. Hey, na Grace, mbona umeenda salon na nywele zako hujazikamilisha?
Mama, hii ni style.
Ni style tena?
Eh.
Hey, mtanionyesha vituko.
Na mama umekuwa wapi? Juu nimekuwa hapa hivi 3 hours. Grace hayuko huko.
Nilikuwa tu hapo kwa mama Kejuni kidogo.
Oh.
Hey, vipi mnaendeleaje lakini? Tuko poa.
Si tuko poa.
Oh, wa. Hivi hapo kwenye hiyo kabati kuna painkiller kweli ni meza, maana nasikia kichwa kinanigonga.
Na mama, hivi nikuulize, shida yako ni nini siku hizi? Yaani sikuelewelewi, unakaa nikaa uko mgonjwa. Sometimes unatapika tapika huku hivi tunashindwa.
Ah, na nyie hamtanisumbua. Mnataka kunipimia hewa kwenye nyumba yangu. Oh.
Aje kama wewe ni mgonjwa, useme tu ni mgonjwa upeleke hosi.
Haya maisha yamekuwa magumu. Kwanza wewe nikikuangalia wewe mwenyewe ushakuwa mtu mzima. Unastahili uanze kujitafutia maisha yako. Kuna vijana wenzako wenye umri wako wako kwa nyumba zao wamepangisha. Sasa uoni bado tunaendelea kubanana hapa.
Sasa madhe, unajaribu kunifukuza ama
Hapana, mimi sikufukuzi, mimi nakuelezea tu ile ukweli.
na sasa si
Sasa hizi ungekuwa uko na mke hata angalau kunisaidia saidia kazi. Na wewe Grace, kama ni masomo nishakusomesha, umesoma, umemaliza. Nimekununulia kila kitu, eh? Wewe Kazi ni kunitembelezea na wanaume ambao wako na marasta kwenye kichwa, kuniletea ma boyfriend, sijui mafiansi.
Mama sina si alikuanga msanii.
Oh, msanii. Mi hapa mi naona kila mtu tu ashike atafute maisha.
Kwani hapa kumekuja msanii?
Sasa
Maana nyote mshakuwa watu wazima.
saa hii saa nitaenda wapi?
Usiwe umemaliza college.
Sasa kumaliza
Utafute hata kazi kuu kama wenzako venye wanashika makaratasi wakienda kutafuta.
si bado ndo nangoja kutafuta.
Ay, Grace, mi maisha yamenichosha. Mimi nafikiria hata kwenda kujinyonga.
Okay, kama madhe, kama ndio nimekuwa mzigo hapa mpaka unakaa na stress hivyo. Wacha niende nikatafute kazi.
Tafuta kazi na wewe pia uhangaike kama vile wanaume wenzio. Mi nimechoka, mi mahali inafika, mi hata naona nitakunywa sumu. Kwa sababu nimechoka na hii maisha kabisa.
Sawa. Yaani mimi ndio nimekuwa stress kwa hii nyumba.
Mama, acha niende nipelekeshe hivyo.
Lazima ungemfuata, mfuate kabisa. Mwende mkaonge, lakini mtafute kazi. Watoto wazima hapa lakini hawataki hata kuhangaika. Ha, na ile pila yangu iko wapi? Huyu mwingine naye ameshindwa hata kuniletea udongo.
Naenda wapi sasa?
Sasa penye nenda inakuhusu na nini?
So, wewe si utulie basi nikumalize ile story.
Ehe.
Sasa ndo niko nakwambiaje? Imagine ni kijana rika yangu hivi anapea mama yetu kubwa.
Kijana?
Kijana na ni wanduthi imagine.
Ndio amepewa madhe ball.
Hiyo ni aibu kubwa sana.
Ati amepewa madhe. Si. Madhe sasa yako ni
Sasa usifikirie venye unaweza fanya hii tu solve.
wewe unajua huyo kijana?
Naweza kuonyesha yeye.
Tukienda sasa utanionyesha.
Si tuharakishe tujue kama tunaweza mpata saa hii kabla uende kwenye.
Sasa yako wapi sasa hii kwanza vile tunaongea hivi yako wapi?
Maybe tuende tumwangalie huko kwa nini yake.
Kwa?
Pale na kwa stage.
Kwa nini jamaa nduthi?
Sina kwambia ni jamaa nduthi.
Hebu twende kwanza unionyeshe.
Sasa mkubwa nilikungoja sana bwana.
Nimefika.
Kuna watu huku nakwambia, kuna watu huku. Unaona hata kazi siku hizi nafanya vizuri.
Na hii mizigo uta make sure umetoa huku, sawa?
Huku niliwaambia, unaona hata hii gate tunataka tukikaa hivi hadi niliwekea notice hapa.
Unaona haya mabati utanikumbusha yale mabati tuliweka kwa store huko juu. Kuja tufanye repair hapa hivi.
Hata nilikuwa nikupigie simu.
Unaelewa?
Lakini sasa nilikuwa nikupigie, alafu huku itabidi uongee pia na watu wa Kenya Power because stima zinapotea potea sana.
Stima inapotea. Si watu wana mess, unajua?
Watu wanafuata
Si watu wana mess na stima.
asi watu.
Nilikwambia mtu asitumie kitu kizito kuweka kwa moto. Unaelewa? Sababu stima ya hapa tumeweka kwa rent ndani. Sasa mtu atoi pesa zake kulipa rent, kulipa stima, unaelewa? Kwa hivyo una make sure watu wanatumia moderate heat, unaelewa? Unanipata?
Yaani caretaker landlord bwana.
Ndio maana nimekuita nikakwambia twende, kuna kijana hapa na alafu anakuwa rudi, imagine bwana.
Tuone hii kitabu yako.
Huyu kijana ananiambia ni huyu hii mlango. Sasa sijui shida yake ni gani.
Anaitwa
Huyu hapa Kevin, sijui Kevin ni nani. Kitu kama
Nyabuto.
ndio huyo sasa.
Okay.
Na unajua alinijibu rude bana, mimi nikaona tu lazima nikuite.
Twende tumuone.
Yes. Unajua nilikuwa namwambia, alafu yeye naye ananipinganisha akipiga ilikuwa hii.
Make sure vijana wanalipa rent
Kijana nilimwambia bwana, ni hapa.
hapa ndiye anaishi.
Oya, toka bwana, toka nakuja penye ulikuwa unatoka.
Toka, wewe ndio simba wa plot.
Kuja bwana.
Nasikia unawika sana kijana.
Kuja, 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 kuja.
Toka nje, toka nje.
Nikitoka hapa last nilikwambia aje. Naenda lakini narudi kama radi. Nimekuja kama radi. Mkubwa ni huyu.
Mbona hutaki kutoa pesa kijana?
Boss,
Wakati wenzako wanalipa rent, wewe hutaki kutoa pesa. Ukiambiwa utoe pesa unakuwa mkali. Shida ni
kuna mtu alikuwa ameniahidi nimpelekee
tukiangalia rekodi zako kwa hii kitabu, wewe ndio unakuanga mtu wa kusumbua tu kila.
Firstly, aliniambia aje ATM imemezwa.
Hapana.
Mkubwa, nimekuja na kufuli ngapi? Mbili. Tutinge hii kitu sasa tuende.
Hapana.
Sasa sikiza kijana.
Boss, niongee.
Nipe miezi 2.
Miezi 2. Wewe uko serious wewe?
Na mimi nataka wewe unataka nilipwe nini ukipewa miezi 2?
Miezi 2.
Hii pesa yako ndo nalipwanga pia mimi.
Huyu sijamlipa huyu.
Wewe unataka nilipwe nini?
Unalegeza legeza macho ukifinya finya macho ya nini?
Sasa ongea tu itoka, acha kunifinyia macho. Unafinyia nani? Fanya hivi eh? Uliza hata hao majirani. Uliza wacha kuja, wacha kuja.
Wewe neighbors. Njoni, njoni, njoni mniambie huyu kijana huyu.
Ulikuwa nadhani nadanganya.
Nataka kujua maneno yako hapa.
Ongea.
Wewe unaishi hapa vipi? Niambie huyu kijana unamjua aje huyu?
Bosi, acha mimi sitakudanganya. Huyu kijana muona hivi hivi. Usikaone kadogo hivi. Hey, huyu kijana amekomaa, anakuja na wamama wanene wanene.
Serious?
Wanatembea hivi.
Nilikwambia.
Kwa hii plot.
Wanatingisha tingisha, si wa hii ploti, anatoka nao kule, anakuja nao. Na si mama moja, wengi wengi sana. Hata muulize mwenzangu hapa atakwambia, hawezi kudanganya.
Kijana wewe naona unatoka kwa hii plot.
Huyu.
Hivyo anavyosema ni kweli?
Aleta kweli kabisa.
Wewe naona unatoka kwa hii plot. Kama umeanza kufikishana hapo, sitaki ukuje ukondee kwa plot yangu sababu ya kuleta wamama wazito wazito hapo, unataka kupata ugonjwa kwa plot yangu, si ndio?
Alafu hataki kutoa pesa, kazi yake ni hiyo.
Na unataka kutoa pesa ni kupoteza pesa kwa wanawake, si ndio?
Venye nilikwambia nakuja kama radi, ndo hii radi nimekuja.
Sasa kijana, pesa utatoa kijana.
Saa hizi
Pesa zangu utatoa.
haya, unalipa sasa, wacha nikutetee kama ndugu, unalipa pesa siku gani?
Sema siku gani utalipa pesa?
Si uongee na kutetea tena, uongee unalipa siku gani?
Siku gani?
Na usiseme mambo ya wiki ama nini, kwa hii wiki siku gani?
Acha kumwoma midomo, sema talipa hela lini?
Sunday.
Wewe, nimekupa juma moja. Leo ni Sunday. Ijumaa nataka pesa. Na kama nitakuwa mbali nitamtuma. Aje tena umfanyie dharau, utajua.
Yeye ndiye atakuja.
Yeye wewe usitake mwenye anakuja.
Nishakwambia. Labda mimi ama yeye.
Umesema Ijumaa.
Ijumaa yenye inakuja.
Ijumaa ni Friday kama uelewi Ijumaa.
Unaelewa?
Si alisema Sunday na wewe caretaker akishinihurumie.
Mkubwa, twende. Twende nikuonyeshe kuna mwingine huko hakulipa 500.
Tumemaliza.
Wewe 2000 tunakuja.
Wewe, mambo ya kuleta wanawake kwa plot hapa.
Majirani pole kwa kumsumbua. Unaweza nini pole, lakini huyu mambo yake tunashughulikia.
Lakini hela lazima ulipe.
Nyinyi mmelipa rent, asanteni sana.
Wacha kuleta wamama huku, unatuta sio sana warembo huku, unaleta wamama.
Alafu imagine.
Nyinyi mmelipa rent, asante sana, lakini kijana, I'm still on you.
Muangalie.
Twende ule wa 500 ule.
Nitarudi.
Ni nani? Karibu.
Jirani.
Mama tukipata huku tena mimi sitaki stori zingine, toka.
Ako mtaa.
Sijui.
Tulia babe, tunaweza ongea maneno sasa. Tunaweza maliza.
Hapana, mbona usitoke? Mbona usitoke? Twende tuongelelee huko nje.
Ai babe, tulia kwanza. Hebu tulia, tulia. Kwani shida ni nini tena?
Bana. Toka. Sasa umekujia nini hapa?
Niongee maneno.
Siwezi kaa na wewe. Unaona madhali kukataa.
Tulia babe. Please.
We enda kwanza kuoga.
Unataka kunisikiza for leo?
Zi.
Okay. All that time tumekuwa pamoja.
We ishia tu kwenye, we rudi kwenye umetoka, uniache tu mimi niendelee na kazi yangu.
Sasa hiyo time yote tumekuwa pamoja. Okay, tunaenda please.
We ushajua kuoga.
Okay, mimi sijui kuoga. Unanichomea leo.
Sawa. We enda tu.
Like is like na guess kitu.
Odi.
Karibu.
Hey, mambo?
Oh. Karibu.
Asante.
Have a seat.
Wow, huku ndio home.
Huko ndo home.
Hey, thank you, thank you. Hey, pole lakini
Umechelewa nimekuja.
kulikuwa na jam.
Oh. Okay. Lakini umefika poa.
Nimefika poa. Nimeona unakaa mahali poa, mahali hakuna jua mingi vile.
Huko ndo home.
Lakini shida ni vumbi.
Usijali.
Sawa, asante. Unaweza nisaidia na maji ya kunywa?
Maji. Sawa.
Aya.
Acha nipite.
Unapita tu hapo. Sawa.
Feel at home.
Okay. Unaendeleaje huko lakini?
Tuko poa.
Uhu. How is your mom?
She's okay.
She's okay?
Yeah.
Okay. Na silikuwa nimekwambia nataka kuja kuona your mom.
Yeah.
Ulikuwa umemwambia kuna mgeni?
Grace.
Umeniletea mgeni tena?
Eh.
Oh. Karibu sana.
Asante. Huyu ndio mama.
Oh, feel at home.
Ndio maana.
Oh, nashukuru sana mama.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Naona unanikaribisha hata kwangu. Na kama umempenda sana msichana wangu.
Yeah, nilipenda msichana wako kitambo.
Oh.
Sasa ndio nikaamua at least nikuje nyumbani, nikuje nijue mamake.
Hey. Hey.
Unajua wasichana wengi huko Nairobi ni wakora wakora.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwa kina Grace.
Okay.
Na mimi ndo mama yake.
Okay. Mimi ni mgeni kwako ndio naona. Naitwa Peter.
Oh, unaitwa Peter?
Yeah, naitwa Peter.
Sawa.
Tumekuja huku majuzi juzi na kaseti za Mumbai.
Oh, Mumbai.
Sehemu za India, iko India.
Wa? What a one.
Huko ndio babangu alinipeleka, amenitafutia kazi huko. So mimi huwa nafanya kazi huko. Ule ndugu yangu mwingine ako side za Washington.
Sawa.
Yeah, so ndio nafanya kazi huko.
Hongera.
Kwa muda wenye ndio nimepata likizo kwa ufupi.
Hata usijali, yani hata usiheme sana, yani feel free kabisa, kwa sababu najua hata ukimchukua Grace utampeleka huko alafu
Nitamtunza.
At least nitoke huku Kenya.
wewe naona una furaha kweli.
At least hii maisha ya vumbi kidogo kidogo ya katika, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Si ndio hivyo sasa Grace?
At least upate familia imeonekana pia.
Si ndio?
So nilikuwa naomba at least kama ingewezekana twende hivi tu mama anizindikishe juu nilikuwa na haraka kidogo, then ndarudi siku ingine.
Hata usijali. Mimi mwenyewe hata nilikuwa nimerudi hapa hivi nichukue tu pesa yangu ya chama, naenda chama. Si mimi nitawaacha kidogo.
Okay. Na I think kama utanipata, utapata kama nimeshatoka.
Unaondoka?
Mimi naondoka.
Sawa, haina shida, lakini si kwamba uendi Mumbai saa hizi, utarudi tena.
Siendi saa hizi, ndarudi tu tena.
Sawa, ni vizuri utarudi ndio hata ukutane na brother K Grace.
Okay, sawa sawa.
Karibu sana.
Aya, nashukuru.
Sawa, Grace. Ukishamaliza hapo hivyo na hata hujamtafutia hata juice mwenzako akanini, akakunywa kidogo.
Namletea.
Utamletea? Basi utabandika hiyo maharagwe. Acha mimi nifike hapo kwa chama.
Sawa mama.
Haya.
Okay, bye.
Bye.
Kwani kuna mama mzuri aje?
Anakuwa tu hivyo mzuri.
Mimi nilikuwa nadhani ni mama kerere mara oh.
Ai. Tulia, ngoja nikuletee juice alafu.
Oh, kuna juice? Ah, sawa niletee.
Kwani watu ni wajinga aje? Tunakaa Mumbai. Mumbai mimi hata sijakalia kiti kama hii. Hii ni pesa hii. Pigishe huyu madamu mara mbili mbili hivi, nikuja nipore hii, nichukue hizi zingine nenda nazo. Sasa utajua mimi ni nani. Mimi ndio nawakunywa, si tu watanikunywa.
Babe, nimepata juice ndio hii.
Yes. Ah. Bedeta napenda hiyo kwanza. Asante. Alafu
Mlango na Grace anapenda kuuacha wazi na hapa yenyewe hata kuaminiki. Grace, kwani mgeni ameenda?
Yes ma'am. Ashaenda.
Oh. Naona hata umerelax.
Napumzika tu kidogo kidogo.
Sawa. Naona mgeni wako si mbaya, Grace. Unaona watu kama hawa sasa ndo watu. Ha? Siku niletea wale watu ambao ni wako na marasta, ni wavuta bangi. Hamna mahali watatupeleka. Ha? Na wewe mwenyewe si unaona tu hali yetu venye iko.
Naiona.
At least saizi ukienda hata hiyo Mumbai utakuja ununulie mamako plot. Babako ndio yeye alikimbia huko kitambo, unaona? Eh? Sasa sisi tumebaki tu tukinini, tukihangaika na ndugu yako mwenyewe ana kazi pia.
Naelewa.
Unaelewa? Hasa basi mtu ndo huyu. Wewe umshikilie vizuri, eh? Alafu tutakuwa na mali nyingi. Na wewe ukienda huko usinisahau.
Siwezi nikakusahau mama.
Wewe unatumana mapesa tunanunua plot huku tunajenga, unajua eh? Na sisi pia tunakuwa kama watu wengine, eh? Kwani wao waweze wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Lakini utumie akili. Tumia akili, sawa? Sawa, ulibandika ile maraki nilikwambia?
Ndio inachemka huko. Acha niangalie maharagwe si nini.
Sawa, acha hata mimi pia nipumzike hapa kidogo.
Isiungue.
Sasa unaona Watu ndo hao sasa unaoniletea. Uniletea watu ambao wana au. Haya.
Ni nini tena? Mbona kuna stress? Buda, unafikiria nini?
Unatoka wapi?
Si nimetoka kutafuta kibarua.
Tunaishi na wewe, si ndio?
Ni sawa.
Umewahi nunua nini kwa nyumba?
Na kama sina pesa nitafanya nini?
Rent unalipa, maji unanunua, sabuni unanunua. Usiniletee hapa. Sawa?
Hiyo ndio nakupatia stress, tunasema tu kweli.
Sawa, tuelewane. Sawa?
Nisikize.
Usinisumbue.
Ni sawa sawa na kuelewa uko na stress za kwako. Kama hiyo ndio nakupatia stress, kuna dili fulani imecheza mahali inaleta pesa.
Gani? Ya mtu na
Si tunakuja kwako na kula na nalala. Nimetoka hivi asubuhi nimerudi.
leo kazi yako ni kutoka asubuhi unarudi, unataka nikupikia hata kupikia.
Nimetoka kufanya hustle.
Hebu leta zenye umetengeneza.
Sina do, sina kanyama hata kwa mfuko. Lakini kuna deal fulani nangoja mahali fulani ivane. Na ikivana tu hivi, brother, hata shida itakuondokea. Na nimerudi mahali nilikuwa.
Kevo. Ni nini mbona tumekaa hapa hivi muda mrefu? Nini ambacho kinaendelea?
Tulia. Tulia.
Wananiambia nitulie, nimekaa muda mrefu hapa hivi lakini hata sielewi. Naona tunashika kichwa ukiteremsha mkono, sielewi nini ambacho kinaendelea. Si unieleweshe hata mimi pia nielewe.
Nimekuambia hivi. Tulia.
Yes. Hamjambo. Mko salama?
Salama.
Yes, Bwana Kevin. Nimepokea simu yako, nimekuwa na shughuli kidogo lakini nikasema kwamba wacha kwanza nipumzishe hiyo kazi, nikuje nimalize shughuli yako.
Fanya vizuri.
Yeah. So tafadhali tunaweza maliza hiyo shughuli haraka haraka.
Hivyo hivyo.
Kevo. Kwani nini ambayo inaendelea huko ambao hujaniambia?
Nilikwambia utulie upango.
Kuna hujamuelezea?
Mimi sijui ni kitu ambacho kinaendelea. Mimi naona daktari na kuona wewe.
Lakini haina shida, tutamaliza hiyo. Hai, si kitu ambayo inakudhuru. Tafadhali twendeni kwa sababu ya muda. Bwana Kevin, mimi nimefurahia sana kazi yako. Inaonekana ya kwamba mpenzi wako ama mwanamke wako ako mjamzito na mimba yake ni ya miezi 3. So Bwana Kevin, congratulations, wewe ni mwanaume. Sisi kama wanaume tunapenda hiyo kazi sana. Alafu kitu nilikuwa nakwambia juu ya mwanamke, unafaa umpatie matunda bila kukosa. Kazi mzito mpumzishe. Alafu na pia atahitaji vitamin K blood. Kumaanisha hivi namaanisha blood K. Mwanamke akikosa blood K nini vitamin K, kumaanisha mtoto wake anaweza dhuriwa na mambo na blood, anaweza kuwa na pressure na kwenda ataenda kwa operation. So istahili hivyo. Sasa linda mwanamke wako, jua kwamba mtoto ni bahati na usiachilie bahati kaenda bahati. Wiki ninaweza sema congratulations, you're a man. Wacha niende.
Ukiwa na shida usikose kunipigia simu ama usikose kuja kwenye kazi tafadhali. Sawa bwana Kevin. Nitakuacha.
Mwanamke mimba ni ya miezi 3 na tulikuwa na yeye miezi 4 ambayo imepita. Inawezekanaje? Hey, hapana, hapana, wananiwekelea maneno. Hey, hapana, stress zilikuwa zimeniishia kabisa.
Oya. Kuja mbili. Sawa. Na sasa huyu tena pikipiki nini? Ni mboga mboga.
Ah, boss. Ah, pole sana bwana.
Kwa hizo nini ziko wapi bwana?
Bana, leo stock yangu iko chini sana. Leo sijafaulu kuzileta.
Bwana, yani unajua siku yangu leo imekuwa tu kia nani amekuja hapa leo nini?
Ah, pole bros, eh. Ah, tulia. Leo ni venye stock yangu imerudi chini sana. Sasa sijui.
Ni aje?
Ah, boss, kumbe unapatikana huku?
Mimi niko tu mtaa buda.
Ah, asante sana. Na umeelekea wapi?
Ndio kutokea tokea. Nani ako huko?
Ah, huko nimeacha tu, utapata tu mtu huko.
Niko na githeri.
Eh, hata tutapata.
Ako. Sawa wazi. Baadaye.
Sawa sawa sawa.
Na huyu ni nani?
Kwani hujui jamaa?
Kwani mnajuana naye?
Eh, mimi namjua. Si anaishi tu hapa kwa nini yako hapa? Anaishi na jamaa fulani hapo wa Nduthi.
Ai, hapana. Hii plot mtu aishi na nisijue aje na mimi nikayateka.
Huyu mtu anaishi na Nduthi. Yaani uko hapa na utumii macho zako.
Bana, huyu jamaa anakaa hapa. Sijai muona by the way, hata ni pikipiki.
Anaishi hapa ndani na wewe mtu wa pikipiki wewe. Sijui anajiita nani. Anaitwa huyu jamaa anaitwa
Oh, yani leo tumekuja tumeenda huko na landlord leo. Unaona? Hii jamaa akasema hana pesa ni kumbe wanaishi watu wawili kwa nyumba na hawezi lipa nyumba.
Wanaishi wawili, eh?
Watu wawili na hawezi lipa nyumba.
Kabisa. Kwanza unaona huyu jamaa. Huyu jamaa kuna siku mwenye pikipiki hakukuwa. Na nikaona madam fulani akiingia hapo ndani. Eh, kuna madam aliingia hapo ndani kasichana hivi, ilikuwa usiku siku hivi.
So hao watu wawili ni wakora. Naka
Hapana, si wakora. Ongelea huyu mwenye amepita hapa kwanza. Huyu jamaa si mzuri, tabia zake si mzuri. Ye kazi yake ni kuleta wasichana hapa kwa hii plot.
I am living with the goons. We are living with the goons kwa plot na hatujui na watu wakivamia watu kwa plot bwana.
Ah, si kuvamia. Unajua hii inafaa kuwa kazi yako. Yaani uko tu hapa na unawezaje kaa kwa plot na ujui wenye wako huko ndani?
Si ndio sasa bwana mama.
Huyu jamaa, Huyu jamaa tabia zake si mzuri.
Sasa
Sasa unaona huyu msichana mwenyewe sasa ni kama ako na mimba ya huyo kijana. Ako na mimba yake.
Msichana
Huyo huyo tu mwenye alikuja hiyo siku ako na mimba tayari na ya huyo boy.
huyo, you mean huyo mama?
Huyo mama tu. Na isitoshe, Isitoshe, unaona kijana at the same time anacheza na msichana wake, huyu msichana huyo mama mwenyewe.
Bwana, yani mimi nakaanga wapi? Nakaa tu kwa hii ploti na vitu zinaendelea.
Fungua macho, fungua macho ndugu yangu, fungua macho.
Kumbe mtu atakuja anichomee ploti hapa na sijui, si ndio?
Ah, we fungua macho yako bwana. La sivyo, Sijui kazi yako ni nini kwa hivyo.
Na sasa umesema huyo mwenye sasa huyu mwenye tunadai mwenye najua huyu kijana mkishua pikipiki si mwenye hiyo mimba.
Ah, huyo mtoe tu kwa hiyo nini. Huyo ako sawa.
Sasa mimba ni ya huyu.
Mimba ni ya huyu.
Na sasa huyu Kevin huyu wa pikipiki huyu naye anajua mimba ni yake.
Yeye anajua mimba ni yake.
Najua sasa mimi kama caretaker siweziona maneno ikiendelea mbaya naenda kutoboa.
Kwa take reaction bwana.
Mimi nitatoboa.
Wewe ndio unajua, wewe jua venye utafanya, eh?
Lakini ona kenye unafanya. Ona usitangaze nje. Utaniharibia sifa plot watu tena ndio watakimbia bwana.
Ah, lakini usijali bwana.
Watasema caretaker anaangalianga tu vitu zinaendelea nani?
Mimi ndio eye dog. Unajua nikikaa pale kwa ile kibanda yangu, yaani mimi kila kitu najuanga. Yaani ukiniuliza chochote, mimi niko sawa.
Ni sawa, ni sawa. Lakini haya sasa ukienda hivi
Hata saa hii kijana mwenyewe ananyemelea msichana ashapea msichana mimba, huyo mama mimba.
huyu mwenye anatoka hapa.
Tena saa hii ananyemelea msichana wake.
Huyu mwenye anatoka hapa.
Huyu mwenye tu anatoka.
Huyu alilenja.
Huyo huyo mwenye alikuja usiku ako na msichana.
Leo
Na huyo msichana mwenye alimpea mama mimba tena ananyemelea huyo msichana wake. Sijui unanielewa?
yani you mean huyo mama alipewa mimba kwa na msichana mkubwa.
Ako na msichana mkubwa.
Tena the same person alimpea mimba tena ananyemelea mtoto wake.
Sasa ni kama kuku, ni kama huyu jamaa anakula kuku.
Sasa unaona huyo kijana sasa fanya hivi.
Wewe enda pale. By the way, hata unipe namba yako. Ukiona tu huyo nini huyo kijana akikuja leo alale kwa ipo.
Ah, huyu jamaa anakujanga kila siku. Kila siku bwana.
Nipe hiyo namba, nipe.
Acha nikuwekee namba.
Ukimwona tu hivyo nipigie simu, ukishanipigia nasimama hapo na block. Watatoita hii plot watanitambua. Hawezi niharibia. Sasa wewe fanya hivi, enda.
Okay.
Na sasa umesema ni machungwa.
Ah, nitakushughulikia.
Sawa.
Nipe tu dakika 5 na kushughulikia.
Sawa. So yani huyu kijana ameamua tu kubomoa huku na huku. Yaani inakula kifaranga, inakula kuku, inakula kifaranga, inakula kuku. Na ni kama hata huyu jamaa mwingine ajui walai. Unaona huyu Kevo? Na ndio nilikuwa namuonea leo. Ah. Wacha nitaenda, nataka ni huyu lazima ni confirm nione kama anajua ajui. I have to confirm. Na ameenda wapi? Pia akaangi hapa. Anaenda kwa pikipiki, aleti pesa. Lazima acha nimuongoze.
Sijachelewa sana. Si nilikwambia lazima niende nifanye ile deal pale hivyo Ivane.
Na imeendaje?
Nimeongea na hiyo demu akaniambia amekubali nimuoe. Nimeongea mpaka na mama yake maji. Nimeenda mpaka kwa hiyo nyumba. So iko hivi. Wewe ule demu akikuja mwambie wewe ni brother yangu mkubwa. Nilikuwa nimesema brother yangu ako best. Sawa sawa. So na ule demu amini, wacha nipigie simu akuje. Sawa sawa.
Alafu na huko ulimalaje? Kuna assets ama?
Laptop iko hapo hivyo. TV, radio, mzinga. Tulia. So wewe cheza kama brother yangu, sawa?
Sawa.
Eh. Halo? Hebu harakisha bro kwa hapa hivi na narudi US aki. Haya.
Anakuja.
Kama saizi.
Alafu nakaaje?
Uko tu sawa, tulia kidogo. Joto lina
Wow.
Shakubali. Juu yeye mwenyewe anaenda US kesho.
Asante.
Brother, si nizindikishe Grace hivi nakupigia simu hivi before uende.
Alafu unajua tulikuwa tumeorganize. Ulikuwa unafaa kwenda lini Mumbai?
Next week aki. But unaona kama naweza ongeza wiki nyingine moja.
Okay, acha mimi ni book flight then nitakuorganizia wewe pia.
Aha.
Nitaenda sindano naye. Sawa, alafu ile sawa, fanya vile tuliongea.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya, pamoja.
Pamoja.
Tutulie nini?
Nini mbaya na wewe? Nini inashinda tu?
Tuongee tumalize story.
Sisi tulishamaliza na wewe.
Ati?
In fact acha tu nikwambie tu ukweli Brayo. Nishapata boy mwingine wa kutoka huko majuu.
Ati? Swali mwingine?
We hizo maswali zako peleka huko mbali.
Sasa tunacheza. Bana, sikuwa najua, ndo nimejua leo. Kuna mtu ameniambia, we huyo mama nilisikia ulipea huyo mama fulani hapa, uko sure ni yako?
Siko sure.
Uko sure?
Siko sure kabisa.
Sasa ndo nimejua ukweli. Unaona nini? Kuna info jamaa amenipigia hapa story. Unaona jamaa unaishi naye? Huyo ndiye mwenye hiyo nyumba. Unaona huyo anaitwa nani? Umesema anaitwa nani? Anaitwa nani?
Huyu jamaa watoto wa nini anaitwa Jamil.
Jamaa bwana anakucheza. Huyu jamaa ndiye alipea mama mimba.
Au sure?
Lakini unaona venye Kenya nimeamua. Kenya nimeamua. Siwezi ona maovu mimi ndio caretaker hapa bwana. Landlord kitu kifanyika mbaya siwezi ona.
Mbona ulikuwa unanikazia na
Sikuwa najua ukweli. Wewe uliniambia uko unaishi na mtu kwa nyumba?
ulikuja ukaniulizia nikakwambia sina mtu.
Sikujua. Sasa leo leo ndo nimejua ba huyu jamaa amepita bana ni gaidi bwana.
Umejua?
My friend, huyu ni gaidi.
Alafu hiyo mimba ni ya huyu jamaa. Sasa kenye nafanya jipange. Mimi nimekupea tu information, wewe enda.
Jamaa. Jamaa.
Nilikuwa tu nikupea information, tumemalizana, wewe enda tu sawa.
Sawa, jamaa lazima ame.
Wewe sikuwa najua ni mimba. Na wewe bwana, siwezi ona ndugu yangu akinini alafu ninyamaze. Sawa?
Sawa.
Alafu utanipea kitu hata. Siwezi kuambia bure. Ni sawa, sawa. Watu wananini hapa? Hata hii kitu sasa. Hata hii kazi nimeshaamua acha.
Kevo, ni nini umeniachanisha huko kwa nyumba umekuja kukaa huku hivi peke yako? Hauongei? Ongea.
Niongee nini? By the way, acha nikwambie ukweli. Nataka nikwambie ukweli. Hiyo mimba si yangu. Sawa? Period.
Mimba si yako?
Si yangu.
Kwa nini si yako? Kwa nini si yako na nimekuwa nikikuja kwako? Hata nakumbuka kuna siku moja nilikuja hapa hivi ukaninyamazisha usiku.
Lini ulikuja lini? Imagine mimba ni ya miezi ngapi? 3. Na tulikuwa na wewe miezi 4 imepita. How comes?
Lakini Kevo, kuna siku nimekuwa nikikuja hapo hivi, nilikuja siku moja usiku hapo hivi ukaninyamazisha, ama umesahau?
Mimi, hebu achana maisha yangu.
Kevo usinitibue akili. Kwani kwenye hiyo nyumba kunaishi Kevo wangapi?
Mimi sikuwa hiyo wakati unasema eti ulikuja. Sikuwa hapo. Ai.
Nilikukuta kabisa na ukaninyamazisha.
Nikakunyamazisha mimi.
Kwani wewe unaishi na nani huko ndani?
Wewe mimi sikuwa hiyo siku, sikuwa hapo.
Unataka kuruka hii mimba, si ndio?
Kuruka aje?
Unataka kuruka?
Upendi ukweli? Hey, mimi nasema ukweli. Na acha kunifuatilia. Hivyo tu. Niachane.
Kevo. Kevo, unaenda wapi? Unataka kutoroka hii mimba? Nataka kusema hii mimba si ya kwake. Kwani ile siku nikiingia pale ndani alikuwa ni nani? Kwani Kevo anaishi na nani huku ndani? Ha? Mbona anataka kunichezea akili? Sasa mimi nasikia kuchanganyikiwa. Nataka kujua Kevo alikuwa kwani anaishi na nani huko ndani?
Saidia, saidia maskini. Saidia. Asante sana. Asante. Ah, saidia maskini, saidia tafadhali, saidia. Saidia. Saidia, saidia maskini. Saidia, saidia, saidia. Ah, saidia maskini, saidia tafadhali, saidia. Saidia, saidia, saidia.
Tusaidie, tusaidie tu tafadhali, usipite tafadhali, saidia, saidia tu, saidia maskini tu.
Nilikuwa na kuna pesa.
Tunasikia sauti lakini hatukuoni tafadhali. Saidia, saidia tu.
Lakini ngoja nisaidie huyu.
Saidia, saidia tu.
Saidia, saidia tafadhali.
Wewe sina ingine tunaonana.
Saidia, saidia.
Ngoja
Saidia maskini.
Sawa, saidia, saidia tu.
nikiita nani.
Usimsahau mwingine, usimsahau mwingine. Saidia, saidia. Saidia, saidia.
Asante sana ndugu yangu.
Saidia tu, saidia tafadhali, tafadhali.
Saidia. Saidia.
Madam, hata kama sijakuona vizuri. Saidia, saidia.
Asante sana. Saidia maskini tafadhali.
Tusaidie tu tafadhali, hata kama uko na simu, tusaidie tafadhali.
Saidia. Saidia, saidia.
Saidia tafadhali kabisa.
Saidia, saidia, saidia.
Watusaidie sisi wote.
Eh?
Tafadhali, tafadhali.
Saidia maskini. Asante sana ndugu yangu.
Hata kama sisi madugu, tusaidie, tusaidie sisi wote.
Saidia, saidia, saidia.
Saidia.
Saidia maskini.
Saidia sisi wote. Saidia tu tafadhali, tafadhali. Kipofu mwenzangu, nimekukaribia hapa, tusaidie.
Saidia.
Saidia. Saidia tu tafadhali.
Asante sana.
Tafadhali tusaidie. Asante sana hata kama tukuone ukitusaidia. Saidia tafadhali, tafadhali saidia. Saidia tu tafadhali, tafadhali. Sisi tunakuona hata ukipita.
Saidia. Asante sana ndugu yangu.
Saidia, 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 saidia.
Saidia, saidia.
Saidia, saidia tafadhali.
Saidia tafadhali.
Tafadhali tusaidie tafadhali.
Saidia.
Tafadhali tusaidia.
Naomba usaidizi tafadhali.
Saidia, saidia. Saidia.
Saidia, saidia, saidia maskini.
Saidia, saidia, hata kwa maandiko imeandikwa mtu atajisaidia tu yeye mwenyewe.
Saidia.
Ndugu yangu,
Wewe ni kipofu.
Hatufanyangi kazi hivyo.
Kwani ulikuwa unajifanya kipofu?
Hiyo ni idea yangu, huwezi kula kwa jasho yangu.
Kwani pesa ni yako? Pesa ni pesa.
Wewe acha ujinga.
We, unajua ni aje? Mimi maisha kukaa na wewe imenichosha.
Sasa unaweza niambia nimekuchokesha, umenizungusha huku kote tumekuja, mimi niko njaa.
Mimi siwezi fanya biashara na wewe. Kitu ya kwanza, wewe ni muadhara. Sitaki stori zako.
Kwa hivyo tusaidiane mimi kati yangu mimi na wewe.
Hebu fanya hivi, tusisumbuane. Hebu shika njia uende tu hustle kivyako, mimi ni hustle kivyangu. Sawa? Siwezi piga deal na mtu kama wewe.
Heshima yangu na wewe imefika hapo.
Wewe hata kwanza unakaa msaliti.
Oh, sawa. Asante sana. Mungu akubariki na laana zangu zote zikukujie.
Hebu niondokee. Niondokee. Haina shida. Kwenda.
Sawa.
Shindwe.
Asante sana.
Pepo. Sasa nani mwenye anaweza niokolea pesa hapa? Halo Junior.
Yes.
Ni aje?
Poa.
Mazee umetulia?
Si vile ni nani?
Ah, ni Frank. Nakwambiaje?
Ehe.
Kama hapa hivi chini kwa uwanja, hapa chini hapa mali karibu na jobu yako.
Wapi? Oh, iko nyuma yangu hii. Ehe.
Mzee alikuwa ameniambia niuze hizo ng'ombe zake.
Ni wewe unauza ama mzae?
Ni mimi nauza, mzee yuko, mzee kuna mali ameenda na kuna nono amemshika mahali, so ameniambia niuze hizo ng'ombe 3K 3K at least, na ni ng'ombe karibu 20 hivi, nimpelekee hiyo pesa.
Ehe. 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 Sahi unauza sahi ama?
Sahi. So kama mtu mbio tafadhali.
Ni ng'ombe kaa ngapi hivi?
Nikaa 20 hivi tafadhali. Ni tatu tatu mazee. Harakisha mzee anaumia mali yako. Poa?
Sawa, nakuja.
Sawa, wazi wazi. Sawa. Nimekupigia simu nikwambie ukuja hapa hivi at least hivi.
Unajua umenipigia na nimekuwa na makastoma hata nikashtuka, mbona jamaa ananipigia simu?
Ni venye mzae mazee mali yako kuna noma.
Eh. Oh.
So ndio maana nataka nikuja at least hizi na hizi na zile zingine ziko huko.
Oh, hizi ndio unauza? Na inakaa watoto wa ndama.
Hawa si watoto. Hii ndio ile nyama soft.
Hii ni watoto wa ng'ombe hawa.
Hii ni nyama soft soft soft.
Hii iko na customer kweli?
So unajua hapa hivi hawa watu hawana meno.
Ehe.
So fanya hivi.
Mm.
Hataki swali mingi vile.
Mm.
Ni hizi ng'ombe na zile zingine ziko pale hivyo. So we nitumie tu pesa.
Ulikuwa unataka ng'ombe moja nikupe pesa ngapi?
3,000 tatu.
3K. Ng'ombe moja. Eh, yenyewe jipi hii ng'ombe ni ndogo.
Ni kidogo, hata mimi nimeambia tu mzee hivyo ni kidogo.
Mm. Kwani shida nini na mzae?
Mzee kuna mali ameumia kidogo na so
Mm. Ameumia?
wewe usijali, nakuja kumalizia hiyo story tu tafadhali.
Oh.
Niko na haraka. So fanya hivi, wewe nitumie tu pesa yake tafadhali.
Ah. Ni mgonjwa?
Nitumie pesa, si mgonjwa.
Ah. Oh. Sasa unataka pesa ngapi wewe?
Nitumie tu 26K.
26K ng'ombe yote.
Hii yote.
Okay. Weka namba yako ya M-Pesa. Na mbona unakaa na wasiwasi?
Oh, niweke namba yangu. Si wasiwasi, hata kama ni wewe saizi huwezi kuwa nini? Huwezi kuwa na furahia, si ni kweli?
Oh. Okay, weka namba yako ya M-Pesa.
0729270. Sawa sawa. Tuma hiyo.
Pesa ngapi?
26.
Oh.
26. Siko sawa hiyo? Sawa.
28. Sud Francis.
Iko sawa. Wewe fanya hivi, wewe piga tu ng'ombe zako uende, wacha mimi niende tafadhali.
Eh. Eh.
Si tutachekiana baadaye?
Kwani si ungengoja hata niitishe wewe
Wacha nikimbie nichukue gari niende tafadhali. Siwezi kaa hapa hivi vile. Sawa?
Pole pole kwa hiyo kenye umekukuta.
Sawa sawa, haina noma. Poa.
Sawa.
Sawa.
Sasa jamaa atafika saa ngapi? Mimi nataka kuchukua hizi ng'ombe nizipeleke.
Unafanya nini ndani ya ng'ombe yangu wewe?
Nini? Nimenunua tu hizi ng'ombe saa yake.
Nani amekuzia?
Kuna jamaa mmekuwa na yeye, sijui ndio baba yake ni mgonjwa,
Na ametoka wapi? Na ametoka wapi?
ametoka nini huku juu.
Wapi hapo?
Huku side za huku juu. Sikudanganya wewe, wacha kufanya.
Si umpigie pigia mimi sitakangi story mob.
Ngoja, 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 ngoja. Si ngoja, ngoja.
Toka kwa ng'ombe yangu na utoke.